Huwezi kuacha chama kinaangamia kwa sababu ya mtu anayecheza cheza na chama hiki. Kwa hiyo tutafanya maamuzi. Wapo kwenye kata nimewaona wanasimama wanasema Msigwa hatumtambui na wala hilo tamki hatulielewi. Sasa hao ndadili nao mimi. Naomba mnielewe sana. Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia katiba. Nitaomba tusome katiba tena vizuri, niwatembeze kwenye haya ili mjue kwamba hatubumbi, na nyinyi nawaagiza kama viongozi mliochaguliwa mnakwenda kusimamia sio matakwa yenu, matakwa yako kwenye katiba hii. Ninaomba niwaonyeshe sana. Mgogoro huu uko kwenye maeneo matatu. Lipo eneo lingine lilikuwa upande huu, siutaji hapa. Lakini nyewe ndio wajumbe wa mkutano mkuu mlijua. Lakini mule ndani lilionekana lingine ni kundi la hapa. Lakini lilikuwepo kundi moja halina mtu, lenyewe lipo tu. Sijui lilikuwa la chama, lenyewe ni kali tu. Si mmenielewa? Na sielewi kama hili nalo lina mtu. Maana kuna makundi hapa kwenye chama Mbeya, nashangaa Mbeya, Mbeya, Mbeya jiji. Mimi sioni ujinga Rungwe, sioni ujinga Kyela, sijaona Busokelo, sijaona Mbarali, sijaona Chunya kwenye naongoza majimbo yangu 7. Nimeliona hapa. Mtu anasema bila mimi, bila huyu mimi hiki chama kinakufa. Niliona lingine sasa bila huyu. Sasa lipo lingine lilisimama, nadhani hilo ndio la kwangu hilo. Liko hapa linasimamia chama. Sasa hili kundi hili nikaona kulinda ili nisije nikachukua kundi hili, nikachukua na hili, ili twende kwenye chama kilicho sahihi, nipate ambao hawatagombea watuandalie, lakini wao wasigombee. Si mnanielewa vizuri? Nimeona kwenye mitandao humo wanasema China analeta timu ya kwake inayotaka kumweka Sugu pale. Bwana niwaambieni, hiki chama ukitaka uonekano na akili tumia hiki. Ninazungumza haya ni kwa sababu habari ya mtu kusema huku hapa kuna rafiki, maana yake ameacha kutumia katiba. Huyo Lissu anasema huyo ni ng'ombe tu. Si mnanielewa? Si msikia juu anasema huyo ni ng'ombe, tena ni ng'ombe kabisa. Kwa sababu urafiki wangu na wewe haufanyi twende nje na hii. Nikienda nje na hii, wewe kasimamie hii, upumbavu wangu, upumbavu ng'ombe wangu utaonekana kwenye katiba. Kwa nini uende kwenye mitandao? Unaenda unaitisha vikao unasema mimi naendelea kuwa kiongozi, mimi nafanya hivi. Hizo ni fujo. Si mnanielewa vizuri? Na mimi naomba niwaambie wasifikirie kwamba wenye chama hiki kile wanachofanya wanapendezewa. Hapana, mimi napigiwa simu kama kiongozi kwamba tulikuwa tunafikiri huko anakosema amefanya fujo ni uongo, tunaona sasa live kwamba kuna fujo inaendelea. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kujaribu kuwaasa kama viongozi ambao bado tunaamini walipewa dhamana, utovu wa nidhamu uliotokea ndio maana wamepewa nafasi wajieleze ile nia walioitoa ni ya nini? Ni ya kwenda CCM kama walivyoondoka kina Lijua Kali, akina Silinda na watu wengine walianza kumtukana Mbowe ovyo ovyo, kumbe wana njia wanayoanza. Maana dalili ya watu wanaoondoka wote ni kiburi. Kiburi na dharau, wanaanza kutukana viongozi nini ili utafute sababu ya kuondokea. Hapana, sisi hatutajibu matusi yao. Si mnanielewa? Ninaomba mtulie. Hiki chama Mbeya, hiki chama Mbeya hii watu wanakiombea kwa Mungu. Mkasimamie nidhamu. Badala tupambane, badala tushirikiane. Mwenyekiti wetu taifa yuko ndani, ameacha majukumu ya kuyafanya kwenye chama, lakini tunapambana kumuombea, lakini kuhakikisha anatoka gerezani. Leo kuna mtu anapambana kugonga kifua, unakodi watu wanakuja eti wanatukana mimi kwenye mitandao, oh, mimi nitapiga kina China sisi kina nani, wengine wanatoka Mbeya vijijini. Mnataka kufanya nini na Mbeya hii? Kwa hiyo nimeonya kupitia mkutano huu leo, tutaweka task force, lakini uongozi huu mtakaotangazwa leo hapa, mnakwenda kufanya kazi ya chama, na kazi moja tu, mkahakiki kwenye kata viongozi wote wapo salama.
Tunahitaji wote waliochaguliwa 2019, aidha wamehama chama au wameacha mwenyewe au wamekufa. Kama ameondolewa, kuna mgogoro wa kuondolewa, ndio maana nimeweka wazee. Kalete taarifa yako, mimi niliondolewa bila utaratibu. Kama kamati hii itashindwa, maamuzi yote ya kikatiba mkoa tunashuka wenyewe hapo.